Haleluya, haleluya, haleluya. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakupa sifa, Baba tunakutangaza ya kwamba wewe ni mwema, unastahili sifa na utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Amen, amen. Basi mpendwa mtazamaji, nachukua nafasi hii tena kukukaribisha tena katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Bwana. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe tena asubuhi ya leo katika mwezi huu mpya wa Septemba. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Mahala popote unatazama ukiwa, sinachukua nafasi hii kukukaribisha, karibu sana tukaweze barikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe ambao umeanza kunitazama mara moja, nataka kupa nafasi ya kuweza kushare video hii katika jina la Yesu ili ukaweze kuwa baraka kwa mwingine. Kuna wale watu ambao wewe unaweza fikia na mimi siwezi nikawafikia. Ninaomba ukaweze kuwafikia mara moja katika jina la Yesu Kristo. Pia tunashukuru kwa kucomment, like na Mungu atakubariki. Please make sure you share this video and God will bless you as you become a blessing to someone else. Basi kwa majina ninaitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Tunaamini ya kwamba katika jina la Yesu mambo yote yanawezekana. Karibu tunapobarikiwa pamoja katika jina la Yesu, na pia nakukaribisha tunapoanza safari ya ujumbe ambao tunaanza leo, ambao nitaufunza pia kwa kipindi kiasi, na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Ni somo ambalo litaleta mabadiliko kwako wewe binafsi. Hili ni somo la kujitazama, si somo la kutazama watu. Ni somo la kukusaidia ukaweze kusimama na kuendelea vyema. Kwa hivyo leo tunaanza kuongea kuhusu the heart of man, moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu. Na tumai unayenitazama uko na moyo, wamama wako na moyo, wazee wako na moyo, vijana wako na moyo, watoto wako na moyo. Anayeitwa mwanadamu basi yuko na moyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hicho ni chombo cha maana sana katika maisha ya mwanadamu, maana huyo ndiye mwanadamu, huyo ndiye wewe. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mwanzo 2, natumai kuanzia pale 7, maandiko yanasema ya kwamba kupitia kwa mavumbi Mungu akamfanya mwanadamu. Alipomfanya mwanadamu akampulizia puani mwake pumzi ya uhai. Maanisha ya kwamba wakati alimfanya mwanadamu kupitia kwa mavumbi, mwanadamu alikuwa hana uhai. Hebu tusome ili tukaweze kuichunguza kwa undani vizuri kitabu kile cha Mwanzo 2, Mwanzo 2:7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Nataka nikufanyie utangulizi siku ya leo, alafu tukaweze kubarikiwa. Tunachunguza moyo wa mwanadamu, ndio tunaongea kuhusu, kwa sababu wewe uko na moyo na mimi niko na moyo. Tunaangalia kitabu kile cha Mwanzo 2:7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Akamfanya mtu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Mungu ametumia mavumbi ya ardhi akamfanya mtu. Step 1. Number 2, akampulizia puani pumzi ya uhai. Number 2, akampulizia puani pumzi ya uhai. Ya kwanza amemfanya kupitia mavumbini, ya pili akampulizia puani pumzi ya uhai. Halafu Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba pumzi ya Mungu ndiyo iliyoleta uhai kwa mwanadamu.
Ilipoleta uhai kwa mwanadamu, mwanadamu akawa na uhai. Biblia inasema ya kwamba mtu, cha kwanza Mungu alipomfanya mtu, alipomfanya mwanadamu mavumbini, hakuitwa nafsi iliyo hai. Bwana asifiwe sana. Cha kwanza. Lakini baada ya Mungu kumpulizia puani pumzi ya uhai, Biblia inasema mtu akawa. Kumaanisha ya kwamba ile ya kwanza ilikuwa ni mtu ambaye hajakuwa bado. Alipomfanya mwanadamu mavumbini alikuwa ni mtu, lakini bado alikuwa hajakuwa, kwa sababu hakukuwa na uhai ndani mwake. Alikuwa ni mtu ambaye hajakamilika. Alikuwa ni mtu ambaye hajakuwa na uhai. Lakini Mungu alipompulizia puani, pumzi ya uhai ilipoingia ndani ya mtu, akawa. Bwana asifiwe. Kabla ya pumzi alikuwa hajakuwa. Kumaanisha ya kwamba ni pumzi ya Mungu ilimfanya mtu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba mimi na wewe ni nafsi iliyo hai. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, wewe ni nafsi iliyo hai. Kumaanisha ya kwamba pumzi ya Mungu ndiyo imemfanya mwanadamu akawa na uhai. Wanadamu wanaweza wakakupatia mambo mengi, lakini kitu kimoja mwanadamu hawezi mpatia mwanadamu ni uhai. Wanadamu wamejaribu, wamefanya mambo mengi, wamefanya mengi sana, lakini kama kuna kitu ambayo mwanadamu hawezi fanya na hatawahi fanya siku zote, mwanadamu hawezi akamwekea mwanadamu uhai. Mwanadamu hawezi akawekea mwanadamu uhai. Hiyo inabaki kuwa ya Mungu na itakuwa ya Mungu siku zote, kwa sababu watatumia nini kutengeneza uhai? Na uhai inakaa aje? Haionekani. Hiki ni kitu cha kiroho, kinamhitaji Mungu peke yake. Kwa hivyo tunaanza kuchunguza moyo wa mwanadamu, na jambo la kwanza tunapata ni kwamba wewe na mimi ni nafsi iliyo hai. Kwa hivyo wakati mwanadamu amekufa, tunaona ya kwamba ni ile uhai imetoka, ni ile pumzi imetoka, ambayo ni spirit inatoka. Na hii spirit haikutoka duniani. Spirit inatokana na Mungu. Hii uhai inatokana na Mungu, lakini mwili wa mwanadamu unatokana na dunia, unatoka hapa duniani. Lakini pumzi ya uhai haitoki duniani, inatokana na Mungu, na Mungu wetu ni roho. Kwa hivyo pumzi ya uhai ni roho ambayo Mungu aliiweka kwa mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Inapoondoka hakuna mtu anaiona wala haionekani, basi yule mtu anakuwa amekufa, anakuwa hana uzima. Ndio sasa tunamuita marehemu, tunamuita marehemu. Ni kwa sababu ya kitu kimoja peke yake, uhai imetoka, spirit ya uzima imetoka ndani yake. Jambo lingine ambalo tunataka kuchunguza hili somo ni kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuangalia sana juu ya moyo wa mwanadamu. Jambo la kwanza tumeona sisi ni nafsi iliyo hai, Na ninapoongea kuhusu moyo wa mwanadamu, ninaongea kuhusu nafsi ya mwanadamu. Hii moyo wa mwanadamu ndiyo nafsi. Hiyo moyo tu, hiyo ndiyo nafsi. Na hiyo ndio tunataka kuichunguza, kwa sababu kuna mambo mengi sana kuhusiana na hii moyo. So jambo la kwanza tunaona ni kwamba Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia moyo. Sasa kwa sababu Mungu huangalia moyo, basi hata sisi wanadamu tunapaswa kuwa makini na hii moyo. Pahali ambapo unamuona Mungu anatazama sana, basi hapo ndipo mwanadamu anapaswa kuwa makini sana juu ya mahali hapo. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini Mungu huangalia moyo wa mwanadamu? Basi na sisi tukaweze kukua makini kuhusiana na hii moyo wa mwanadamu. Mungu haangalii pale, sisi tunaangalia pale. Pale ambapo Mungu anaangalia, pale ambapo Mungu anatazama sana, nasi pia twapaswa kutazama hapo. Kile ambacho kinamvutia Mungu, basi sisi twapaswa kuwa waangalifu nayo, tukaweze kuiweka kuwa sawa. Biblia bado inaendelea kusema katika kitabu cha Mithali, awazavyo mtu moyoni mwake. Sikiliza mambo ya moyo, ili tukaweze kukuwa waangalifu na moyo, ili tukaweze kushughulikia mioyo yetu. Maandiko inasema awazavyo mtu moyoni mwake ama nafsini mwake, hivyo ndivyo alivyo. Kama wewe vile ambavyo utawaza kwa moyo wako, hivyo ndivyo utakavyokuwa. Basi hii moyo wa mwanadamu tunapaswa kuitilia mkazo sana. Hiyo inamaanisha ya kwamba vile ulivyo siku ya leo, hivyo ndivyo umewaza moyo wako. Vile ulivyo siku ya leo, tunaweza tukasema ni matokeo ya mawazo ya moyo wako. Angalia vile watu wamelaumu watu jinsi walivyo. Angalia vile watu wamelaumu wazazi jinsi walivyo. Angalia vile watu wamelaumu watu jinsi walivyo. Kumbe jinsi ulivyo ni matokeo ya mawazo ya moyo wako. Jinsi ambavyo biashara yako ilivyo ni matokeo ya mawazo ya moyo wako. Jinsi maisha yako ilivyo ni matokeo ya mawazo ya moyo wako. Jinsi unavyofanya vitu ni matokeo ya mawazo ya moyo wako. Jinsi unavyoona, jinsi unavyowaza, jinsi unavyofanya vitu ni matokeo ya mawazo ya moyo wako. Kwa hivyo yale tunayoyaona ukiyafanya ni vile moyo wako imefanya nini? Imewaza. Bwana asifiwe. Yale tunavyo, vile maisha yako ilivyo, basi tunapaswa kusema hivyo ndivyo umewaza kwa moyo wako. Sasa maswali ni haya, unawaza nini juu ya maisha yako? Bwana asifiwe. Hilo sasa ni swali kuu sana la kujiuliza. Unawaza nini juu ya maisha yako? Unawaza nini juu ya njia zako? Bwana asifiwe. Watu wanasema unajua pesa hubadilisha maisha ya watu. Unajua nini hubadilisha maisha ya watu? Mawazo ya moyo wako hubadilisha maisha yako. Pesa huleta vitu ambavyo hauna. Kuna vitu ambavyo pesa ikija inaleta. Lakini atakayebadilisha maisha yako ni moyo wako. So marekebisho ya moyo wako itakupatia matokeo mazuri ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo inatuambia ya kwamba tunapaswa kushughulikia mioyo yetu sana. Jambo lingine ambalo litatuma tuchukuze moyo wa mwanadamu ni mambo mawili ya kiroho. Mambo mawili ya kiroho ambayo itatuma sana Wiki hii na wiki ijayo tuchunguze mioyo yetu. Jambo la kwanza ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16. Sababu kuu za kutuma tuchunguze na tujifunze zaidi juu ya mioyo yetu, juu ya nafsi yetu ni mambo mawili ya kiroho. Jambo la kwanza, mwili wetu ni hekalu ya Mungu na Roho wa Mungu ukaa ndani yetu. Ndani yetu ni wapi? Ni hapo kwa nafsi. Miili yetu ni hekalu ya Mungu na Roho wa Mungu ukaa ndani yetu. Huyu Roho anakaa wapi? Katika maisha yetu. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 3:16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Jambo la kwanza, kuna mtu ambaye anataka kukaa kwa hii moyo, anaitwa Roho wa Mungu. Hii inamaanisha kwamba pia nafsi zetu ni makao ya Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anataka kuishi huko. Mungu anataka hiyo moyo. So jambo hilo ni la kiroho, ya kwamba Roho wa Mungu, tunajua Mungu wetu ni roho. Sasa Roho wake anakaa ndani yetu. Sasa kitu ambayo pia kitatuma tuchunguze zaidi kuhusu hii mioyo na tuwe waangalifu na mioyo yetu ni kwa sababu ni hekalu ya Mungu. Tusichukulie hivi hivi. Sasa tutaichunguza kwa upande ya kwamba kumbe mioyo yetu ni chombo cha maana sana ambacho Mungu anasema ni hekalu lake, kule ambako yeye anakaa. So jambo la kwanza pia ambalo litatuma tuweze kushughulikia mioyo yetu na tujifunze mengi kuhusu mioyo yetu ni kwa sababu Mungu anakaa hapo na Mungu angalia moyo. Bwana asifiwe sana. Ndio tujue kuifanya mioyo yetu Mungu akaweze kupata nafasi. Jambo lingine ni kwamba moyo wa mwanadamu pia waweza ukawa workshop ya shetani. Hao watu wawili wanapigania moyo. Mungu anataka moyo iwe nini? Hekalu lake. Na shetani anataka moyo iwe nini? Workshop yake. Bwana asifiwe. Pahala ambapo atafanyia vitu zake. Pahali ambapo shetani anataka kumanufacture vitu ambazo zinaanza kumanifest kwa mwili wako. Pahali ambapo shetani anataka iwe workshop ya kutengeneza uongo, workshop ya kutengenezea usharati, workshop ya kutengenezea uwizi, workshop ya kutengenezea mabaya, matendo mabaya, mambo mabaya. Shetani yatamani na yuataka moyo wako iwe workshop ya yeye kutengenezea vitu yake hapo. Na Mungu yataka moyo wako aufanye kuwa hekalu lake, aufanye kuwa mahala pa maabudu, mahali pa sawa, mahala pa ibada. Sasa inajalisha ni nani utakayemruhusu aweze kutawala moyo wako. Hebu tusome kwanza kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 kuanzia 4 mpaka 10. Biblia inasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi. Kumbuka hii ni kazi ya shetani. Wakati shetani ameteka nyara moyo wa mwanadamu, Anaufanya unakuwa workshop wa kuproduce dhambi. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:20, tazama nasimama mlangoni, yani katika moyo wa mwanadamu ninabisha mimi Yesu, ukifungua nitaingia. Wewe uko na mamlaka ya kumfungulia Yesu. Wewe uko na mamlaka ya kumfungulia shetani. Wewe uko na mamlaka ya moyo wako. Wewe uko na mamlaka ya kuruhusu ni nani atatawala moyo wako, ni nani ataingia kwa moyo wako, ni nani atachukua hii moyo, ni nani atakalia hii moyo. Mungu ajilazimishe, ni wewe umpatie nafasi katika jina la Yesu. Ukifanya moyo wako kuwa mgumu, Mungu ananyamaza hivyo. Sasa kati ya Mungu na Yesu, kati ya Yesu na shetani, ni nani anayetawala moyo wako? Ninajua kila mtu atasema Yesu anatawala moyo wangu, lakini hatutasema hivyo. Utajuaje ni nani anatawala moyo wako? Angalia matendo yako. Matendo yako ni matunda ya mti uliopandwa kwa moyo wako. Matendo yako ni matunda ya mti ulioruhusu kutawala moyo wako. Kwa hivyo shetani ni mti, ukimruhusu shetani kwa moyo wako, kuna matunda ambazo atatoa na tutaziona kupitia kwa kuongea kwako na kwa kupitia kwa kutenda kwako. Ukimruhusu Mungu atawale moyo wako, ninakuambia pia Mungu ni mti, na nakuambia tutaona matunda kwa kuangalia, kwa kusikia vile unasema na vile unatenda. Yohana 15:1, mimi ndimi mzabibu. Yesu alisema mimi ndio nini? Mimi ndio nani? Mzabibu. Kwa hivyo Yesu ni mti na pia shetani ni mti. Hakuna mtu anaweza sema shetani anatawala moyo, na hiyo hutawahi sema. Na hakuna mtu anataka shetani atawale moyo wake, lakini shetani anatawala moyo. Lakini hakuna mtu anataka shetani atawale moyo, na hakuna mtu atasema. Lakini njia mzuri ya kujua ni nani anatawala moyo wako, angalia matunda unayotoa. Na matunda tunatoa natumai tu kwa njia mbili peke yake. Kwa njia ngapi? Mbili peke yake. Vile unaongea, maongeo yako ni nini? Matunda. Kwa sababu tumeona ya kwamba unaongea kenye kiko wapi? Nilisikia walisema ukiona mtu ya kutusi umbwa ati inamaanisha ako na umbwa nyingi huko ndani. Ni kwa moyo. Nafikiri hiyo ni kwa moyo. Nafikiri kila mtu husema kenye kiko huko ndani kwa wingi. Unaanza gawia gawia watu. Sasa inajalisha moyo wako imejaa nini? Ukiona mtu anaita watu wajinga sana, inamaanisha moyo wako umejaa nini? Umejaa ujinga mingi, ndiye ameanza kugawia gawia watu. Kwa hivyo huwa tunasema kenye kiko kwa moyo. So njia ya kwanza kujua kenye mwenye yako kwa moyo wako, vile unafanya nini? Vile unaongea. Na njia ya pili, vile unafanya vitu. Vile unafanya vitu. Mienendo yako na vile unafanya vitu pia itakwambia hiyo ni matunda ya mti ambao uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunataka kuanzia leo na kuendelea, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni kwa mioyo yetu liweze kung'olewa. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. Na kama neno la Mungu ni mbegu, neno la Mungu basi ni mmea. Neno la Mungu hutoa matunda. Na huo mbegu ukipandwa ndani yako, huku nje tutaona nini? Matunda. Nataka tuamini pamoja na wewe ya kwamba kila mti wa giza tutaung'oa wiki hii. Kila mti wa giza ng'olewe. Jina la Bwana litukuzwe. Na jambo la kwanza tunaona ni kwamba katika 1 John chapter 3 verses number 4, kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa Yeye alidhihirishwa. Nani huyo? Yesu Kristo alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Ninaomba ya kwamba Yesu Kristo adhihirishwe wiki hii kwa maisha yako ili aweze kuondoa dhambi katika mioyo yetu. Adhihirishwe wiki hii, aondoe kila ambacho akistahili kuwa katika mioyo yetu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mpatie Yesu nafasi, maana yeye alikuja kuziondoa, alikuja kuzing'oa, alikuja kuharibu kazi ya shetani. Ni wakati wa kumwambia Bwana wiki hii, haribu kila kazi ya shetani kwa moyo wangu, haribu kazi ya masengenyo, haribu huu mmea wa dhambi, haribu huu mmea wa maovu, haribu huu mmea wa mabaya. Maandiko inasema ya kwamba alidhihirishwa huyu Yesu, na sababu ya kudhihirishwa kwake ni ili aweze kuziharibu. Ni wakati wa kujiachilia, ni wakati wa kujiachilia na kumwambia Bwana, haribu kila kazi ya shetani katika moyo wangu, haribu kila matendo ya shetani, kila atendaye dhambi. Dhambi, kufanya dhambi ni kuwa muasi mbele za Bwana. Choka, sijui kama umechoka na maisha ya kumuasi Bwana, sijui kama umechoka na maisha isiyompendeza Bwana, sijui kama umechoka na maisha ya mabaya. Leo nimekuja kusema habari njema ni kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alidhihirishwa ili haribu kazi ya shetani katika moyo wako, katika nafsi yako. Ninajua shetani amepanda mbegu mbaya. Biblia inasema mpanzi aliondoka kwenda kupanda mbegu njema, kisha baadaye walipolala adui yake akaja akapanda mbegu mbaya. Kulala kwetu kumempatia shetani nafasi ya kupanda mbegu mbaya katika mioyo yetu. Kumepandwa mbegu, mbegu ya chuki, mbegu ya mafurugano, mbegu ya matengamano, mbegu ya usharati, mbegu ya uzinzi, mbegu ya dhambi, mbegu ya kuchukia watu, mbegu ya kuonea watu wivu, mbegu ya kumaliza wengine, mbegu ya kufanyia wengi mabaya. Lakini leo Bwana anasema, amuka wewe uliyelala, amuka wewe uliyelala, amuka wewe uliyelala, katika jina la Yesu. Na Kristo Yesu amedhihirishwa aziharibu kila kazi ambazo shetani ameanzisha kwa maisha yako. Mimi nataka kumwamini Mungu ya kwamba nafsi yako, moyo wako hautakuwa workshop wa shetani. Ni wakati wa kumpatia Yesu moyo wako, ni wakati wa kumpatia Yesu maisha yako, ni wakati wa kumwambia Yesu, chukua moyo wangu tawale, chukua moyo wangu tawale, ninaachilia moyo wangu kwako Baba, utawale. Leo nimekuja kusema Yesu akitawala moyo wako, ataufagia, ataondoa kila uchafu wa shetani, ataondoa, atabadilisha maisha yako, na utakuwa moto wa baraka, na utakuwa ndugu wa baraka. Yambarazaka. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu, yeye huondoka, kisha baadaye anarudi. Akirudi na wale walio na nguvu kumshinda, anapata ile nyumba ambayo alikuwa anakaa, ambayo ni moyo wa mwanadamu, anapata imesafishwa, anapata imeoshwa, anapata hayuko vile aliacha. Maana sasa kumeingia a new tenant ambaye ameingia. Leo Nimekuja kusema moyo wako ni nyumba, na Yesu anataka kuingia aishi kwa hiyo nyumba. Yesu anataka kuingia aishi hapo. Akiingia Yesu atasafisha mawazo yako. Akiingia Yesu atasafisha moyo wako, ataondoa uchafu wote. Na shetani akirudi, roho chafu ikirudi, chuki ikirudi, inapata hiyo nyumba imechukuliwa. Ni ombi langu Yesu achukue moyo wako. Ni ombi langu Yesu achukue moyo wako. Unaposikia ujumbe huu, usifanye moyo wako kuwa mgumu, bali mfungulie Yesu, mfungulie Yesu, mfungulie Yesu. Hata wewe ambao umeokoka, mfungulie Yesu, umwambie Yesu, kuna uchafu katika moyo wangu, kuna maovu katika moyo wangu, safisha na damu, safisha na damu. Daudi akasema katika Zaburi ya 51, nioshe Baba na nitakuwa safi. Yaani inamaanisha ya kwamba Yesu akikusafisha utakuwa safi. Yesu anabadilisha moyo. Yesu anabadilisha moyo. Ninaombea moyo wako asubuhi ya leo. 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 Kila walio na mioyo migumu, Daudi akasema, niondolee moyo wa kijiwe. Mungu akasema, nitaondoa moyo wa kijiwe, kisha nitawekea moyo wa nyama. Katika kitabu cha Ezekieli, ninaomba Bwana akuondolee moyo wa kijiwe, akuondolee moyo wa kijiwe. Daudi akasema, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi. Ni wakati wa kumwambia Bwana, I need a new heart, I need a new life. A new life is a new heart. Ni wakati wa kumwambia Bwana, nahitaji moyo mpya, nahitaji moyo mpya, nahitaji moyo mpya. Saa zingine maombi haitakubadilisha, saa zingine fasting haitakubadilisha, saa zingine kile unahitaji ni moyo wa kijiwe uondolewe, alafu moyo wa nyama uwekwe ndani yako katika jina la Yesu. Mabadiliko ya wengine iko katika hii, uondolewe moyo wa kijiwe na Bwana akuweke moyo wa nyama. Ni wakati wa kuomba ombi ambalo Daudi aliomba, Oh God, create in me a clean heart. Kwa sababu Daudi alifika mahali akagundua moyo wangu ni mchafu sana, na kwa sababu ya uchafu wa moyo wangu ndio maana nafanya mambo ninayoyafanya. Mpendwa, ni kwa sababu ya shida ya moyo ndio maana unafanya vitu ambavyo unavifanya. Na mtu ambaye anaweza kukubadilisha ukawacha kufanya hizi vitu ni wakati utasarenda moyo wako kwa Yesu, katika jina la Yesu. Nasikia siku ya leo tujipeane kwa Bwana. Nasikia siku ya leo tumwambie Bwana, nakupa moyo wangu. Kuna mambo mengi unaweza ukampa Mungu, lakini kitu moja kubwa dunia hii ukimpatia Mungu umempa kitu ya maana, ni moyo wako. Unaweza ukajitolea ukajenga kanisa, hiyo ni mzuri sana, lakini mbele ya Mungu ni kupeana moyo wako. Unaweza ukapeana vitu vingi sana kwa shughuli za kazi ya kimungu, lakini kenye Mungu anataka, Mungu anasema kabla hujanipea vitu zingine hizo zote, nipatie moyo wako kwanza. Kabla hujanipatia fungu la 10, nipatie moyo wako kwanza. Kabla hujanipatia ujenzi ambao nataka jenga kanisa, nipatie moyo wako kwanza. Kabla hujanipatia chochote, nipatie wewe. Mpendwa, si ni ya maana Mungu akibadilisha mioyo yetu? Moyo wako ukibadilika, mdomo wako unabadilika. Moyo wako ukibadilika, kuona kwako, mtazamo wako unabadilika. Moyo wako ukibadilika, vile unawaza inabadilika. Moyo wako ukibadilika, mwenendo wako unabadilika. Njia zako zinabadilika. Vile unaishi inabadilika. Ni baraka sana. Ninakuombea katika jina la Yesu. Sitaki ukose huu ujumbe. Sitaki ukose huu ujumbe. Huu ujumbe unaupata mpaka kwa YouTube. Enda kwa YouTube Winners TV, utapata ujumbe uko pale. Download, chukua, sikiliza, ibadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Mungu akubariki sana. Na pia wewe ambao umenisikiliza, najua umebarikiwa. Nataka pia umpatie mwingine nafasi ya kubarikiwa. Kuna yule asiyejua mimi, kuna yule asiyejua Winners TV, patie nafasi abarikiwe. Share that video. Share video kwa huyo. Hapana share kwa wenye dhambi tu, share kwa mtu yote, ni mwanadamu. Huu ujumbe ni wa mwanadamu, ameokoka hajaokoka, share kwake. Bwana asifiwe. Sisi ambao tumeokoka pia tunapata sometimes tuko na uchafu katika mioyo yetu, tunajihusisha na mambo isiyokuwa sawa. Hata sisi tunataka mioyo yetu ifagiliwe iwe safi mbele za Bwana. Na pia huyo mwenye dhambi moyo wake uko kwa giza, tunataka Yesu pia uokoe akaweze kutoa kwa giza. Kwa hivyo ujumbe huu ni wa kila mtu. Hakikisha umeshare na Mungu atakubariki. Comment na pia unielezee unanitazama ukiwa wapi ama umenipata ukiwa wapi, na ukituelezea jinsi ambavyo unabarikiwa na vipindi ambavyo tunakuletea hivi vya neno la Mungu katika jina la Yesu. Nasema Mungu akubariki na kutende mema katika jina la Yesu. Ninaitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire, wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Tunaamini katika jina la Yesu mambo yote yanawezekana. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.